Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balligha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tulikoma wapi jana?
Wadhaifu thani, wadhaifu thani lilmadrasa,
Na wadhaif
thani lilmadrasa
lilmadrasa. Okay, tupo katika kichwa cha habari ambacho nini? Wadhaif almadrasa. Tukaingia katika pointi
ya pili.
ya pili. Sawa. Ngoja nitafute unwani hapa ili tuondokee. Nimepapata. Unwani yetu kuu ni nini? Rakaiz. Au vipi? Tukaingia kwenye mtoto wa rakaiz anaitwa nani?
Madrasa
Madrasa. Na madrasa naye akazaa nani?
wadhaifu lmadrasa,
Wadhaifu almadrasa. Na wadhaifu naye akazaa nani?
madrasatu wasilatu naqli thaqafa.
Aha. Almadrasatu wasilatu naqli athaqafatu baina alajiyal. Au sio? Hiyo tulizungumzia jana. Tukawa tumezungumzia nini tena? Almadrasatu wasilatu li taaruf ala mawahib.
Taaruf
Nayo tulizungumzia jana. Sasa hivi tunaingia katika pointi ya tatu. Pointi ya tatu, almadrasatu wasilatu litabsit wa talkhis alulum.
Ya tatu
Ya tatu hiyo.
chini ya wadhaif.
Mtoto wa wadhaifu, mwanawe wa wadhaifu watatu. Tumeelewana? Ana dada zake wametangulia wawili, nakli sakafa na nini na taarufa ala almawahib.
Unasemaje tatu? Almadrasatu
Wasilatu tabsit basita, tabsit wa talkhis alulum. Madrasa ni wasila ya kufanya samare nini elimu za fani tofauti na kuzifanya ziwe laini. Kuna nini huko?
Bado kidogo.
Tabsit, niulize simuulize mwenzako.
تبسيط وسيلة التبسيط والتلخيص.
Tabsit wa talkhis
وسائل.
alulum. Madrasa ni sababu ya kuifanya elimu kuwa ni nyepesi. Kivipi? Au wagunduzi kabla ya kugundua walipata tabu sana, wametumia pesa nyingi sana, wakatumia muda mkubwa sana, wakatumia nguvu kubwa sana, hata waende wafikie kwenye ugunduzi. Baada ya muda wakaja wakagundua kwamba zilikuweko njia nyepesi kiasi ambacho kuwa muda uwe mchache na pesa ziwe ndogo, nguvu ya kutumia iwe ni nyepesi, hadi wakafikia kwenye nini? Hadi wafikie kwenye lile lile lengo ambalo liliwachukua muda mkubwa na gharama nyingi. Tumeelewana jamani? Wakaamua kutengeneza mukarara. Tupo pamoja kwamba lau tutamwanzisha mtu aondoke hivi Akienda step nyingine, akienda step nyingine, hata haya mengine aweza kujifundisha mwenyewe. Si tunajua tilkaia au vipi? Tabia tilkaia, mengine unajifundisha mwenyewe, mabaya na mazuri na mazuri, sababu katika tarbia tilkaia kuna nini? Mabaya na mazuri. Bali madrasa imetusaidia hasa kusahihisha hapo hapo, ongeza, bali madrasa imetusaidia kusahihisha baadhi ya concepts, imesaidia kusahihisha baadhi ya concepts, baadhi ya mafahimu, sababu watafiti walitujia na mafahimu zikawa ni wrong mafahimu, hazina kabisa ukweli ndani yake. Wengine walivyokuja baadaye wakagundua kwamba hazipo sahihi. Nani aweza akatupatia mfano wa mafuhumu yoyote ile katika elimu au katika mambo ilitangulizwa, baada ya kutangulizwa wakaja wengine wa baadaye wakaisahihisha? Nani atatusaidia? Aha.
Wanaposema binadamu mwanzo kaanzia gori, akaanzia nani yule kima, alafu akaja nini mpaka ndo
Kanzia chura.
chura.
Ile concept kwenye biology ya evolution kwamba alianza chura akaenda akageuka geuka akawa hatua ya nyani, halafu mkia ukaja ukakatika akawa mwanadamu. Hapo wanataka kukanusha aliyeumba kwamba hayupo. Na ukitaka kukanusha wanakupeleka kwenye dimbwi la maji baada ya mvua kunyesha, na wanakuvisha miwani, unatizama kwa darubini, unawaona wadudu baada ya mvua kunyesha kwa siku 3 au 4. Wadudu wanatembea tembea, wanakuuliza unaona wangapi? Unaanza kuhesabu 1 2 3 4. Kwambia sawa, si 4, sawa, twenzetu. Halafu wanakurejesha baada ya wiki, piga miwani, unatizama hivi, unawaona wangapi? 4. Kweli ni wale wale. Unasema wamebadilika, wameanza kuwa na kikia kirefu. Unasemaje? Ukibishi, unajua pengine mlikuja kuwabadilisha hapa, nakuambia haya, sisi hatukuwabadilisha. Mara hii tunakuletea chakula kabisa, ukae hapa ulinde. Na ukakaa. Baada ya wiki nyingine wanakuja na miwani, vaa. Unavaa. Wangapi? 4. Wapoje? Wameanza kuwa na viguu mbele. Jirani na kichwa kuna viguu sasa hivi na mkia. Mwanzo ulisema nini? Kuna mkia. Wanakuuliza tumekuja kuwabadilisha, wewe si ndio ulikuwa umekaa hapa umepiga kambi walinda. Halafu baada ya wiki wapoje? 4. Wapoje? Viguu vingine wamekuwa na miguu 4. Halafu baada ya wiki unaonaje? Vyura hasa. Mkia umefanya nini? Umekatika. Wanakueleza ndio hivyo hivyo. Mwanadamu unashangaa. Allah yeye ndiye aliyekadiria kwamba chura hivyo ndio atakuwa anafanya anapatikana. Allah hivyo ndio alivyo mkadiria chura apatikane kwa njia hiyo. Ama mwanadamu sijui ametokana na nyani sijui nini.
Kama mwanadamu aliwahi kubadilika kutoka kwenye nyani, mbona nyani tunao tokea miaka yote hiyo? Aliwahi kutokeza akaja kaishi na sisi kwamba nimebadilika nikawa mwanadamu. Tupo pamoja? Concept zipo wrong. Lakini waliozileta concept hizi ni watu waliopiga kitabu, ni wasomi. Yawezekana utafiti wao uchache wa nini? Wa maarifa, wakaishia hapo. Au yawezekana waliamua kupotosha sababu wanataka watu waende motoni. Wamekuja wengine wakasema no, si sahihi. Mfano wana aliyesema si sahihi. Yupo jamaa mmoja wa Kifaransa juzi juzi tu, ni wa enzi zetu, karne ya 20, lakini keshafariki. Anaitwa Maurice Bucaille. Alikuwa ni kafiri. Akajiuliza kwa nini watu wanazozana Mashariki ya Kati, yani Palestina. Hilo ndio swala aliloondoka nalo. Kwa nini watu wanazozana Mashariki ya Kati, Palestina, na hali ya kuwa mji wa Palestina ndio mji wa mitume wote, hali ya kuwa Palestina ndio viliko teremka vitabu. Nabii Isa Baitlaham, tumeelewana? Si Palestina ndio alikopewa nini? Injili. Musa ndio alikopewa nini? Taurati. Hali kadhalika. Kwa nini watu wanazozana pale? Hawa wana kitabu na hawa wana kitabu, lakini wanazozana mzozo mkubwa. Akasema ngoja nifanye utafiti. Akaanza kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akaanza kusoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho iliyotafsiriwa. Akaanza kusoma Taurati kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akakuta kuna baadhi ya vitu vinapingana na elimu aliyokuwa nayo yeye kabla ya kuanza kusoma hivyo vitu. Ni elimu gani aliyokuwa nayo yeye? Sekula. Tumeelewana? Na yeye anaamini sekula kuliko maelezo. Akakuta Qur'ani ndio ina vitu vya kipekee vinavyokubaliana na nini? Na elimu aliyonayo yeye. Ama vitabu vingine vilivyobaki akaona vinapingana pingana vyao kwa vyao, kitabu chenyewe kinapingana, aya hii inapingana na aya hii, na kitabu hiki kinaenda kupingana na kitabu kile, na vitabu vyenyewe vikapingana na sayansi. Ama Qur'ani akakuta hapana, hii kama kweli kuna Mungu, hii itakuwa imetoka kwa Mungu. Kama kweli kuna Mungu, hii itakuwa imetoka kwa Mungu, sababu kwanza haijapingana na nini? Na sayansi yangu. Akawafuata sasa wasomi kuwanakishi, hebu nielezeni habari za huyo Mungu huyo. Watu wakakaa naye, Allah ni kadha, Allah ni kadha. Akaeleza, yaishe, msishereheshe sana. Akatoa shahada bila kufanyiwa nini?
Yeah.
Bila kufanyiwa dawa. Huyu ameandika kitabu kidogo hivi kinaitwa Biblia, Qur'ani na Sayansi. Anazungumzia mambo yanayokwenda kinyume na sayansi na mambo yanayokubaliana na sayansi ndani ya vitabu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Viwili.
Qur'an, Biblia na
Nini? Qur'ani na Biblia.
Biblia.
Tumeelewana? Anafanya mukarana, ana compare na sayansi. Kitabu ni kizuri, kipo nyumbani pale, mwende mkisome. Kipo maktaba.
Nilikikuta pale. Kipo nyumbani pale maktaba pale msikitini. Nilikikuta pale majuzi juzi. Mimi hicho kitabu nimekipata maktaba skuli. Kimejaa vumbi, watu wamekificha nyuma huko. Na tumesoma skuli za kanisa. Simekuelezea nimesoma falsafa. Ndio tulikosoma huko hiyo falsafa yenyewe. Kwa hiyo zipo concepts ambazo zipo wrong. Na mwingine anaitwa Cuvier. Cuvier ni Mwingereza, alisema kwamba kitambaa hiki kikiwa kichafu sana, baada ya kuwa kichafu sana ukakiweka kwenye ndoo au chombo chochote, ukafudikiza, ukaweka jiwe kubwa. Tumeelewana? Ukija kufunua baada ya wiki utakuta kiumbe amefanya nini? Ametokana na ule uchafu. Panya pengine au chatu. Tumeelewana? Basi. Twibi ikawa ni mwanatwibi yule, ni dokta. Twibi ikawa inaendeshwa kwa concept hiyo. Kumbe ni wrong concept. Akaja mwingine karne ya 19 anaitwa Louis Pasteur, naye ni Mfaransa, akasema hapana, Cuvier habari alizokuja nazo si sahihi, kwamba bakteria tunawatengeneza sie. Tumeelewana? Panya tunawatengeneza sie. Anasema hapana, panya waliumbwa kuumbwa wapo, na bakteria kuwepo wapo, tatizo hatuwaoni, wamejaa wapi? Hewani. Lakini sio kwamba uchafu ndio unafanya nini? Unawatengeneza. Wapo. Uchafu ni chakula chao wapate kuishi, lakini sio kwamba unawatengeneza. Louis Pasteur akaanzisha, akaja na sera ya vidonda kwa nini vinaingia usaha. Akatatua hilo swala la usaha, ndio ukaona leo mtu akafanyiwa operation sasa hivi siku mbili tu ananyanyuka anarudi wapi? Nyumbani. Zamani baada ya operation aweza kakaa hata miezi mitatu, sababu ndio kafanyiwa operation, bakteria wanakuja kutua hapo, wanakula, wanaweka uchafu nini, usaha unafanya nini? Unatoka, wanaendelea kutibu usaha, kutibu. Alivyogundua ile yakatoka, na yeye sasa wanamuita ni baba wa medicine ya sasa. Mambo yote hayo ni madrasa. Tunakuomba sasa na wewe uende ufanye utafiti kama walivyofanya hawa, wakaja na vitu vipya. Hebu tizama jamii yetu ilivyo. Ni sahihi jamii yetu ina matatizo, halipingiki. Lakini je, hizi njia ambazo kwamba tunataka tutatue, tuzipitie kwa kutatua matatizo ya jamii, je, zipo sahihi? Nenda ufanye utafiti. Tallahi waweza ukakuta kwamba njia zinazotumiwa pengine sio sahihi. Kivipi sio sahihi? Ukaambiwa kwamba tumeonewa, twende tuandamane. Wangapi wamepoteza maisha yao ndani ya maandamano? Wangapi leo wanaishi watembelea magongo? Mtu kapigwa risasi maandamanoni, mguu kafanya nini? Ukaenda ukakatwa. Hii ni takalufu. Majaala Allahu lakum fi din min kharaj. Aya zipo. Maandamano katika manhaji ya maswahaba haramun.
Hebu kafanye utafiti, tutatue matatizo ya jamii kupitia lipi, lakini sio la maandamano. Leo hii badala ya sisi kufanya dawa au badala ya sisi kufanya wala walbara, watu wanapandikizwa chuki. Huyo mtu wa dini nyingine hana haki ya kufanyiwa dawa na akaingia ndani ya dini hii. Naomba kukuulizeni, utapomfanyia chuki ni muda gani utamfanyia dawa?
Anayo. Huwezi.
Eh?
Huwezi.
Hamna. Lakini tizama, hiyo ndio njia watu walioichagua, hata wanatatua matatizo ya jamii. Oh, tumeonewa sijui na mumeenda kuwakaribisha wenyewe, mliwafuata kwao kuja kuwaleta hapa.